Watoto wapendwa au vijana wapendwa mnaotazamia kupewa kipaimara, hivi wewe alikuumba baba yako au mama yako?
Aliyeniumba si baba yangu wala mama, bali ni Mungu Mwenyezi mwenye nafsi tatu.
Je, kuna Mungu wangapi?
Kuna Mungu mmoja tu katika nafsi tatu: Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Salini kanuni ya imani. Nitajieni sakramenti nne ambazo humwingiza mtu katika kanisa.
Sakramenti nne zinazomuingiza katika mtu Ukristo: ubatizo, kipaimara, Ekaristi Takatifu, daraja takatifu la upadre.
Hakuna sakramenti nne, bali kuna sakramenti 10, bali kuna sakramenti 7.
Sakramenti nne ambazo huingiza mtu katika kanisa.
Hakuna sakramenti nne bali kuna sakramenti tatu ambazo ni batizo, kipaimara na daraja takatifu la padri.
Sakramenti nne zinazomwingiza mtu katika kanisa. Kuna sakramenti tatu, nazo ni ubatizo, kipaimara na ekaristi takatifu.
Sakramenti ziko 10 kama amri za Mungu. Hebu mzitaje.
Sakramenti haziko 10 bali ziko 7 ambazo ni: moja, ubatizo; ya pili, kipaimara; ya tatu, ekaristi takatifu; ya nne, kitubio; ya tano, daraja takatifu la upadri; ya tano, upako mtakatifu wa wagonjwa; ya sita, daraja takatifu la upadri; la saba, ndoa.
Ishara 4 za kanisa ni zipi?
Ishara za kanisa ni hizi: Kanisa Katoliki la Mitume.
Hizo ngapi?
Ishara nne za Kanisa Katoliki ni: moja, takatifu, Katoliki, la mitume na la kimisionari.
Vema. Vema. Je, Kanisa Katoliki limeanzishwa na Paulo au na Yohane Mtume?
Kanisa Katoliki halijaanzishwa na Paulo wala Yohana. Limeanzishwa siku ya Pentekoste, Roho Mtakatifu alivyowashukia mitume.
Nani anataka kuboresha? Wewe.
Kanisa Katoliki halijaanzishwa na Paulo wala Yohane, bali limeanzishwa na Yesu Kristo mwenyewe.
Vema. Kanisa Katoliki lilianzishwa hapa Tanzania mwaka gani?
Kanisa Katoliki halikuanzishwa Tanzania, bali lilianzishwa Bagamoyo mwaka.
Kanisa Katoliki lilianzishwa Tanzania, Bagamoyo mwaka 1868.
Vema. Hao wamisionari walioanzisha kanisa pale Bagamoyo walitoka Madagascar au Seychelles? Walitoka wapi?
Wamisionari walioanzisha kanisa hawakutoka Madagascar bali walitoka Ulaya.
Mwingine?
Wamisionari walioanzisha kanisa hawakutoka Madagascar wala Seychelles, walitoka Ujerumani.
Hawa wamisionari hawajatoka Madagaskar bali wametoka Zanzibar.
Vema. Walitoka Zanzibar. Walikuwa wamefikia Zanzibar mwaka 1860 na Zanzibar 1863. Sawa eh? Ndio. Askofu mkuu wa kwanza wa Dar es Salaam ni nani?
Askofu wa kwanza,
Askofu mkuu wa kwanza.
Askofu mkuu wa kwanza wa Dar es Salaam aliitwa Marehemu Kardinali Laurean Rugambwa.
Wewe?
Askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam.
Askofu mkuu wa kwanza.
Askofu mkuu wa kwanza aliitwa marehemu Kardinali Laurean Rugambwa.
Wewe?
Askofu mkuu wa kwanza wa Dar es Salaam anaitwa marehemu Laurent Rugambwa.
Hapana.
Askofu mkuu wa Dar es Salaam.
Askofu mkuu wa kwanza.
Askofu mkuu wa kwanza anaitwa marehemu Mhashamu Laurean Kardinali Rugambwa.
Hapana.
Askofu mkuu wa kwanza wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam aliitwa Askofu Mkuu Kardinali Laurean Rugambwa.
Hapana. Hai.
Simfahamu.
Wana Dar es Salaam. Huyu. Haya, mpe huyo.
Tumsifu Yesu Kristo. Askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam wa kwanza anaitwa Edgar Malanta.
Rudia.
Askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam wa kwanza anaitwa Edgar Malanta.
Askofu mkuu wa kwanza. Sawa. Askofu mkuu wa kwanza wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam aliitwa Edgar Maranta. Sawa eh? Askofu mkuu wa pili wa Dar es Salaam ni nani?
Askofu mkuu wa pili wa Dar es Salaam alikuwa anaitwa marehemu Laurean Rugambwa.
Vema. Je, katika kipindi cha uhai wangu nitapokea sakramenti ngapi? Ndio.
Katika siku za uhai wako utapokea sakramenti sita isipokuwa ya ndoa.
Isipokuwa ndoa. Vema.
Je, kitabu cha Mwanzo katika Agano la Kale kinaitwaje?
Kitabu cha mwanzo kabisa katika Agano la Kale kinaitwa Kitabu cha Mwanzo.
Vema. Nitajieni majina 6 ya manabii.
Hakuna majina sita ya manabii, bali kuna manabii wanne ambao ni Nabii Isaya, Nabii Yeremia, Nabii Danieli na Nabii Ezekieli.
Sasa hao ni baadhi ya manabii. Ongeza sasa. Ongeza na wengine.
Manabii sita ni hawa: Nabii Yeremia, Nabii Isaya, Nabii Ezekieli, Nabii Danieli, Nabii Amosi na Nabii Noeli.
Na nabii Yoeli. Hao ni baadhi ya manabii wa Agano la Kale. Sawa. Siku je, utatambuaje kwamba kanisa hili limewekwa wakfu? Unawezaje kutambua kwamba kanisa hili lilishawekwa wakfu?
Sababu kuna sakramenti za wakfu, kitubio.
Tutatambua kanisa limewekwa wakfu kwa alama mbalimbali. Kwanza ni kanisa ambalo lipo chini ya kiongozi mkuu wa kanisa Yesu Kristo, na ni kanisa ambalo linaadhimishwa masakramenti, na utagundua kuna tabernakulo hapo mbele, na utagundua kuna msalaba, utagundua kuna madhabahu, utagundua kuna watumishi ambao ni mapadre, maaskofu na viongozi wengine wakubwa.
Naona ishara hii. Tazameni kwenye kuta za kanisa hili. Kwenye ishara hiyo inaonyesha kwamba kanisa hili liliwekwa wakfu kwa kuta zake kupakwa mafuta ya krisma. Kupakwa mafuta gani? Mafuta ya krisma hutumika katika sakramenti zipi?
Mafuta ya Krisma takatifu yanatumika kwa sakramenti ya kipaimara, upadre na uaskofu.
Tutajua kwamba.
Mafuta ya Krisma takatifu inapakwa katika sakramenti ya kipaimara na Daraja takatifu la upadre.
Mafuta ya Krisma yanapakwa katika sakramenti ya ubatizo, kipaimara na daraja takatifu.
Vema. Sakramenti ya daraja ina ngazi 4 au 5?
Daraja hilo haina ngazi nne au tano, bali ziko tatu ambazo ni uaskofu, ushemasi na upadre.
Shemasi, upadre na sasa shemasi anapakwa mafuta ya krisma wapi?
Shemasi hapakwi mafuta ya krisma. Shemasi hapakwi mafuta ya krisma.
Vema. Amri za Mungu kwa pamoja. Vema. Jimbo Kuu la Dar es Salaam lina parokia ngapi leo?
Jimbo Kuu la Dar es Salaam ina parokia 12.
Jimbo Kuu la Dar es Salaam ina parokia 126.
Vema. Na linazo dekania ngapi? Lina dekania ngapi?
Kuna dekania 12.
Vema. Je, kwa huruma ya askofu, yawezekana mtu akapewa kipaimara halafu baadaye akabatizwa?
Hapana, haiwezekani kwa sababu ubatizo inamwingiza mtu inawezesha mtu apate sakramenti zote. Hawezi kupata kipaimara bila ubatizo.
Vema. Misa ina sehemu ngapi?
Misa ina sehemu kuu tatu.
Misa ina sehemu kuu mbili ambazo ni liturujia ya neno na liturujia ya Ekaristi Takatifu.
Vema.
Je, utamtambuaje askofu mkuu?
Nitamtambua askofu mkuu kwa kuvaa kofia yake.
Utamtambua askofu mkuu kwa ishara ya kitambaa alichokivaa
Kipi?
ambacho kina msalaba ulichokivaa shingoni.
Kinaitwaje?
Utamtambua askofu mkuu kwa ishara ya pete.
Pete. Kila askofu anavaa pete. Hapa.
Tutamtambua askofu mkuu kwa ishara ya Roho Mtakatifu.
Tunamtambua askofu kwa fimbo yake.
Tutamtambua askofu mkuu kwa kofia yake na fimbo yake.
Ninamtambua askofu mkuu kwa kitambaa alichovaa shingoni.
Kinaitwaje? Okay.
Utamtambua askofu mkuu kwa upara katikati ya
Tutamtambua askofu mkuu kwa kuwa amepokea sakramenti sita.
Tunatambua kwamba ni askofu mkuu kwa sababu anavaa kitambaa.
Anavaa kitambaa?
Kitambaa.
Anakivaa wapi?
Shingoni.
Shingo. Kinaitwaje? Ai.
Kitambaa anavaa askofu mkuu hapo mnaiona inaitwa pallium. Anapewa kutoka Roma na Baba Mtakatifu.
Inaitwa pallium. Tanzania kuna majimbo mangapi leo hii?
Tanzania kuna majimbo 34.
Vema. Nitajie majina ya majimbo makuu na maaskofu wake wakuu.
Tanzania yako 7. La kwanza, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Askofu mkuu ni Mhashamu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi. Jimbo Kuu la Tabora, Askofu mkuu ni Paulo Ruzoka.
Jimbo Kuu la Arusha, Askofu Mkuu ni Isaac Amani. Jimbo Kuu la Songea, Askofu Mkuu ni Damian Dallu. Jimbo Kuu la Mwanza, Askofu Mkuu ni Renatus Nkwande. Jimbo Kuu la Mbeya, Askofu Mkuu ni Gervas Nyaisonga na ni rais wa Baraza la Maaskofu.
Baba Mtakatifu wa kwanza kuja hapa kwetu leo anaitwa nani? Sikiliza vizuri. Baba Mtakatifu wa kwanza kuja hapa kwetu leo anaitwa nani?
Baba Mtakatifu Francisco.
Alikuwa anaitwa Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili.
Vema. Sio alikuwa anaitwa, sasa anaitwa Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Sikiliza vizuri. Naomba mnipe sababu tatu. Sababu ngapi? Tatu. Kwa nini Wakatoliki wanamwabudu Bikira Maria? Sababu ngapi? Tatu.
Kwa sababu ni mama wa Mungu.
Kwa sababu ni mama wa Mkombozi.
Tuna sababu tatu za kumwabudu Bikira Maria. Moja ni kwa sababu alimzaa Yesu Kristu ambaye ameleta Ukristo hapa duniani. Mbili ni kwa sababu alipaa mbinguni. Tatu ni kwa sababu aliwatokea watoto wa Fatima.
Hatumwabudu Mama Bikira Maria bali tunamheshimu kwa sababu
Rudia.
hatumwabudu Mama Bikira Maria bali tunamheshimu.
Rudia.
Hatumwabudu Mama Bikira Maria bali tunamheshimu.
Bikira Maria hatumwabudu ila tunamheshimu. Sawa eh? Mnasikia? Kwa hiyo mtakapokutana na watu huko uraiani wakawaambia Wakatoliki mnamwabudu Bikira Maria, msianze kukubali, sio sahihi. Sawa eh? Haya. Nani nabii wa mwisho wa Agano la Kale ambaye pia ni nabii wa kwanza wa Agano Jipya? We. Huyo binti huyo. Nani nabii wa mwisho wa Agano la Kale ambaye pia ni nabii wa kwanza wa Agano Jipya?
Nabii wa mwisho wa Agano la Kale na pia ni nabii wa kwanza katika Agano Jipya ni Nabii Malaki.
Malaki. Yaya. Huyu.
Anaitwa Nabii Yohane Mbatizaji.
Vema.
Kwa nini kanisa leo lina Baba Mtakatifu wawili?
Hatuna baba watakatifu wawili, bali tuna Baba Mtakatifu mmoja ambaye ni Baba Mtakatifu Papa Francisco.
Kwa nini kanisa leo lina Baba Mtakatifu wawili?
Kwa sababu tunasherehekea sherehe ya Utatu Mtakatifu.
Wewe
Kwa sababu baba mmoja amestaafu.
anaitwa nani?
Baba Benedict.
Baba
Benedict.
Benedict wa ngapi? Benedict wa ngapi?
Wa sita, wa 16.
Vema. Swali la mwisho. Je, mnapopewa kipaimara mtapakwa mafuta ya wagonjwa au ya wakatekumeni?
Tutapopokea sakramenti ya kipaimara, hatutopaka mafuta ya katekumeni wala wagonjwa, bali tutapaka mafuta ya Krisma takatifu.
Vema.